Hali gani mwanafamilia wa channel yako pendwa, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa tuendelee kukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili ujihakikishie kupata update na taarifa za michezo punde tunapokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa mwanafamilia, hii leo tukiangazia kunako klabu ya Young Africans. Sasa katika masuala mazima ya sajili, naweza kusema kwamba Young Africans wamejitahidi kwa namna yake kutokana na maandalizi ambayo wanazidi kuyaimarisha kwenye kikosi chao. Sasa ni kwamba kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba mchezaji wa Serengeti Boys under 17 ni kwamba ameshajiunga na klabu Young Africans. Mchezaji huyu ambaye anafahamika kwa jina la Ramadhani Ali Kabwanga ni tayari mchezaji mpya wa klabu Young Africans, na ni kwamba mchezaji huyo amekuwa akitabiriwa mazuri au akitabiriwa mema. Mchezaji huyo amekuwa akilinganishwa na mchezaji wa sasa wa Young Africans, namzungumzia Clement Mzize, kwa namna au aina ya mpira ambao anacheza mchezaji huyo ni kwamba una ufanano na mpira ambao anaocheza mchezaji wa Young Africans au striker tegemezi kunako klabu Young Africans, namzungumzia Clement Mzize. Kwa hiyo hasa shauku kubwa la mashabiki wa klabu Young Africans wanahitaji au wanatarajia kuona umahiri wa mchezaji huyo. Hii ni kutokana na kile ambacho ameonekana kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari, mchezaji ambaye ana madhara makubwa hasa katika wakati ambapo ukimwachia nafasi kwa wale mabeki. Sasa ni kwamba mchezaji huyo tayari ameshamwaga wino kwenye klabu Young Africans na ataanza kukinoa au ataanza kukicheza kunako klabu ya Young Africans. Hii inaonyesha ni kwa namna gani wachezaji wengi hasa Tanzania wamekuwa na shauku kubwa sana kuja kuona umahiri wa mchezaji huyo. Kwa hiyo huenda katika mechi za awali kwenye msimu mpya ligi kuu, basi huenda tukagundua kitu kuhusiana na mchezaji huyo, kama ni kweli mchezaji huyo amekuwa na wakati mzuri. Naweza kusema kwamba Young Africans itakuwa imenufaika sana mchezaji huyo kutokana na dau ambalo wamemnunua. Kama tunavyofahamu kwamba Young Africans wamekuwa na bahati sana katika swala zima la sajili hususan kwa wachezaji. Hii ni kutokana na kwamba huwa wanasajili wachezaji katika bajeti ndogo na kupata kikubwa kulinganisha na value ya mchezaji mwenyewe ambaye kanunuliwa kwa kiasi hicho cha fedha. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Young Africans wameendelea kuwa na bahati hiyo ya kupata wachezaji bora. Kwa hiyo mwanafamilia inaendelea kukumbusha kwamba kwa yule mwanafamilia kwa mara yake ya kwanza kutembelea kuna YouTube channel yetu, tumkumbushe kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uweze kupata update na taarifa.